Mpenzi mtazamaji wa Hamadi Sports, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukikuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Kuendelea kufuatia YouTube channel yetu hii, hakikisha umebofya button nyekundu iliyoko chini ya video hii, kisha alama ya kengele ili wa kwanza kupata habari na matukio yanayojiri ndani sambamba na nje ya Tanzania. Leo ikiwa ni siku chache kabisa zimebakia kuelekea katika dirisha dogo la usajili, dirisha dogo kwa ajili ya msimu huu 2022-2023, basi zipo taarifa za wachezaji mbalimbali ambao wanashiriki ligi kuu ya NBC Tanzania ambao wanatoka timu moja na kwenda timu nyingine. Wapo ambao watatoka nje ya Tanzania na kujiunga na timu za Tanzania, na wapo ambao wanamaliza mikataba yao na watakaovunjiwa mikataba. Kuendelea kupata habari zote hizi ni kwa karibu na YouTube channel yako ya Hamadi Sports. Ili kwanza uendelee kupata habari zaidi na zaidi, basi hakikisha umebonyeza button nyekundu iliyoko chini ya video hii. Taarifa kubwa ambayo nilizonazo mezani hii leo ni kuhusiana na mchezaji SAIDO NTIBAZONKIZA. Saido, mchezaji mwenye uraia wa Burundi ambaye misimu kadha wa kadha iliyopita alikuwa amejiunga na timu ya Young African ambapo alihudumu ndani ya timu hiyo takriban msimu mmoja na nusu. Baada hapo mchezaji huyo akaondoka na kwenda kwa Burundi. Baada hapo mchezaji huyo amerejea Tanzania kwa kipindi kifupi sana. Tumekuja kumshuhudia akirejea katika ligi kuu ya NBC Tanzania, na hapa akiwa ni mchezaji wa timu ya Geita Gold. Na taarifa zilizopo ni kwamba timu ya Simba Sports Club wamefikia sehemu nzuri ya makubaliano yao kuhakikisha wanamsajili mchezaji huyu kama mbadala wa Chama pale Chama anapokuwa na emergency yoyote, lakini kwa uwezo alionao Saido anaweza akacheza kikosi cha kwanza cha Simba. Takwimu alizonazo katika michezo na mwendelezo wa michezo ya ligi kuu ya NBC Tanzania msimu wa 2021-2022 zinathibitisha kwamba mchezaji huyu anayo nafasi kubwa ya kucheza na kuanza kikosi cha kwanza cha Simba, sio tu kwa mbadala wa Chama, bali anaweza akapata nafasi ya kucheza sehemu nyingine, maana ana uwezo wa kucheza nafasi tofauti tofauti. Anaweza kucheza kama winga, lakini pia anaweza kucheza kama kiungo mshambuliaji na pia anaweza kucheza kama kiungo mchezeshaji. Mwanzoni timu ambazo zilikuwa zinawania saini yake ilikuwepo Azam FC, lakini Azam FC wamejiondoa katika mbio za kumsaka SAIDO NTIBAZONKIZA, na sasa inaelezwa kuwa Simba pekee ndio wapo kwenye mazungumzo na Geita kama watakubaliana gharama za mchezaji huyo. Mpaka sasa hakuna ukamilisho wote uliofanyika baina ya klabu hizo mbili. Hizo ni taarifa zinazopatikana katika viunga vya Simba Sports Club. Kwa habari hizi na nyinginezo kuendelea kuzipata kwa uhakika ndani ya masaa 24, basi hakikisha katika simu yako ukiingia upande wa YouTube, basi Bongo Media ni miongoni mwa chaneli ambazo umejiunga nazo kwa kusubscribe. Kwa habari hii na usajili huu wa mchezaji huyu, unahisi atakuwa na manufaa kwa kipindi hiki ndani ya Simba? Yani inamaanisha Saido kusajiliwa Simba itakuwa ni sahihi kwa wakati huu? Basi unaweza ukashare kwenye upande wa comment. I mean comment section. See you next time. Bye bye.